Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Walituambia hii na kila mtu anakubaliana nayo kwamba isipotosha watajaza. Of course kwa wale ambao wanachanganyikiwa wanazungumzia kura za mwaka 2027, lakini subiri kidogo. Kabla hatujafika mwaka 2027 kuna hii by election wiki ijayo. Trust me, mtarudi kwenye hii video na mtaniambia Double J uliongea ukweli. Kwenye hii by election kuna sehemu mbili hawa watu hawatacheka nayo. Na watafanya chochote ambacho wanaweza wakafanya ili washinde. Sehemu ngapi? Sehemu mbili. Mbeere North na Malava. Ukifika Malava utamkuta Farouk. Farouk mimi tangu namuona ameenda Malava, yani sijui kama anakuwa Nairobi au hata anatembelea hizi sehemu zingine. Ni ngumu sana. Yani Farouk amekaa Malava and trust me, watafanya chochote ambacho wanaweza kufanya ili wafanikiwe pale Malava. Hiyo weka chini hiyo, utakuja kuniambia. Na mshindi atatangazwa mtu wa UDA hapo Malava. Za ndani hizo najua unashtuka, unashangaa vipi, kwa nini? Wewe ulizia kwa nini? Kushinda kuna kuwaga na njia ngapi? Mbili. Watu wakupigie kura ama aibiwe. Ndugu yangu, hawa watu kwenye kuiba huwezi ukawastop. Hiyo nakwambia tu kweli. Wakitaka kuiba wataiba. And kama kuna option ya kuiba ndo washinde, wataiba washinde. Hiyo nimewaambia sio kwa ubaya, lakini mimi nawaambia ukweli. Achana na toka Malava kuja Mbeere North. And I'll tell you the reason why. Kuja Mbeere North huko unamkuta nani? Kindiki. Najua kuna mtu ananiambia Kindiki naye ni msafi, hawezi wakajihusisha kwenye mambo hayo ya kuiba. Trust, at the end of the day ni umedeliver. Farouk, nilikupea Malava, umedeliver. Kindiki, wewe nilikuachia Mbeere, umedeliver, umefanya kitu, umeleta kura ama imekuwaje? Wachana na Ugunja, wachana na Swika Sipul, wachana na hizi sehemu zingine hapa, achana na Magarini huko. Malava na Mbeere North, hizo sehemu mbili mziangalie vizuri. Kwanza hii ya Mbeere North hii hapa, watataka kumuonyesha Rigathi Gachagua kwamba we ni mdomo tu. Jua hii ndo vita ya kwanza kabisa Ruto na Rigathi wanapatana kwenye ring. Jueni, mnatakiwa kujua hiyo. Asa niambie itakuwaje kama Ruto atashindwa hapa Mbeere. Na watu wa Mbeere nawaambia tu mapema. Of course, hivi sio vitu ambavyo vinatakiwa kuzungumziwa kwa ninavyovizungumzia au namna ambavyo navizungumzia. Haifai kwenda hivi kwa sababu mtu ataona wewe una promote kuiba na nini na vitu kama. Mimi nakwambia ukweli, yani vitu ambavyo vitatokea. Umeelewa? Ndio mara ya kwanza kabisa nani Rigathi na Ruto wanapatana kwenye ring hapa Mbeere North. Hiyo ni Mlima Kenya. Mlima Rigathi amekuwa akifanya kazi usiku mchana kuhakikisha kwamba Ruto naye anafanya nini? Anatoka huko. Umeelewa? Kwa hiyo watafanya chochote ambacho wanaweza ili nao wampunguzie, wamshushie moral Rigathi Gachagua na watu wamcheke Rigathi Gachagua wakisema wewe ulisema utadeliver hiyo Mount Kenya, imekuwaje? Mjue hii Mbeere North akishinda mtu mwingine, wachana na watu wa UDA, mtu mwingine akishinda, trust me, Rigathi Gachagua ataenda na kikombe nyumbani. Haijalishi nani atashinda, lakini kitu ambacho kitatokea kitaonekana ni kwamba kupitia Rigathi Gachagua ameshindwa William Samoei Ruto. Kuna kitu hapa nani Matiang'i nimemwona anazungumzia na Citizen TV wameifanya hiyo story. Matiang'i is like tutalinda kura and stuff. Nitakwambia kitu kuhusu kulinda kura. Hebu itazame kwanza taarifa yenyewe.
Naibu kinara wa chama cha Jubilee Fred Matiang'i ameendeleza mashambulizi kwa serikali akidai kwamba inapanga wizi wa kura katika chaguzi ndogo za wiki ijayo. Matiang'i ambaye amezungumza katika kaunti ya Nyamira amesema kwamba upinzani umeweka mikakati ya kuchunga kura hizo, kama Stephen Letoo anavyotuarifu.
Huku nyuzi joto za uchaguzi mdogo wiki ijayo zikiendelea kupanda, naibu kinara wa chama cha Jubilee Fred Matiang'i ametoa onyo kwa serikali kuhusu wizi wa kura katika uchaguzi ndogo zitakazofanyika Alhamisi wiki ijayo.
Sisi ndio tuko na pesa, sisi ndio serikali. Kama huyo mtu mwingine anasema hapo eti oh, tutaiba kura, eti tutajua hatuna kura. Unajua kuna ujinga ambao hawezi kusemekana. Ni ujinga wa aina gani? Unaambia watu hatuna kura, so you know you have no vote.
Watu wamekataa.
Matiang'i akisema Wakenya wamechoka na serikali kutokana na uongozi unaopuuza matakwa ya Wakenya.
Sasa leo asubuhi wamepiga gavana Natembeya akiwa kwa campaign huko Kabuchai. Na huwezi kuniambia nimekuwa kwa usalama, huwezi kuniambia eti county commissioner, county security team, county police commander, regional police commander, regional security team hawajui nini ilifanyika huko, alafu mwanze kujifanya hapa eti oh, ilikuwa mgogoro.
Okay, ni sawa, but hapo kwenye kulinda kura, si formula ni labda watu wakishapiga kura wakae hapo waone kitu ambacho kinafanyika, ihesabiwe wakiangalia. Wakiamua kuna kukaa hapo hamwezi mkakua. Wakiamua like kuleta hata maafisa wa polisi wamemwaga, kwani hizi constituencies ni ngapi hizi? Si ni mbili tu au tatu, nne, tano? Kwani kuleta mpaka maafisa wa polisi kwenye vituo vya kupiga kura unadhani ni ngumu? Mkishapiga kura mnatoka nyinyi. Wana uwezo, trust me, bado wana uwezo wa kuiba unless kutatokea formula nyingine ambayo itatumika kulinda hiyo kura. Marehemu baba amejaribu sana, amejaribu sana, hao watu wamemuibia mpaka dakika za mwisho wamemuibia. Sidharau mtu, lakini hawa mko sure watazuia kura zisiibwe? Kwa sababu hawa kushinda, like kushinda tu vizuri hiyo ya kawaida, yani kushinda watu wamekupenda wamekupigia kura ni ngumu, tusidanganyane, yani sio rahisi. But the only thing mimi naweza nikawaambia ni nyinyi ni macho tu. In fact, kitu ambacho hawa watu hawawezi kubali ni ngumu, yani wao wenyewe waamue like tuachilie, ni ngumu sana mtazamaji wangu. Mimi acha niachie hapo, lakini sio rahisi, sio rahisi kulinda hiyo kura hivyo ambavyo watu wanafikiri, na mtakuja, ni maneno magumu, lakini mtakuja kuniambia. Anyway, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments and muhimu zaidi, make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Like the video and kila kitu kitakaa vizuri sana. Bye bye. Okay, sawa. So nimetembelea Lilian na kama kawaida yake anaendelea kufanya kazi nzuri. Niko na watoto wetu hapa and this is not the first time nakuja hapa, nimekuwa nikikuja and this time round ni msimu wa Christmas and watoto wetu hawa hatuwezi tukawasahau. So mi aliponipigia nikasema wacha nikuje nisikie ana nini ya kutuambia kama team Double Updates, ndio? So I think Lilian, tuambie mmekuaje, but again ni wapi at least hii msimu wa Christmas December tunaweza shikilia kama team Double Updates, then mimi naamini kila kitu kitakaa sawa, si ndio?
Yes.
So welcome, ongelesha hawa watu.
Thank you. Now, thank you so much, Brian, and thank you to the entire team of Team Double Updates.
Yes. Yep.
We are here with Brian. Brian amekuwa the uncle of these children, and now amekuwa my brother. Now, a brother of someone is the uncle to the children.
Yes.
So that's exactly what goes on here. And thank you so much as you have been on our side throughout the year. Since we started together, you have been on our side.
Asante.
I got a shoulder to lean on. And this time round, I called him specifically to come today.
Yes.
And I salute you, Brian, because you heard my cry.
Asante. Asante.
And I'm here with these babies. They are smiling, ever smiling. And especially when they see Brian, they know their uncle is here. Now, this time round, we are approaching the festivity season.
Yes.
And during this period, even back in our homes, we always prepare ourselves what we are going to do to our families.
Yes.
Now, this is a family of joyful hearts, and these children don't know any other person.
Yeah.
They know us. This is their home.
Yes.
So what are we going to do to them?
Yes.
What are we going to make them smile? Because you need to give them to make them smile like any other child in the society.
Yes. Yes.
No child is left behind.
Yeah.
Every child needs to smile, needs to be happy, and feel that she is being embraced and appreciated being a child. And especially to these ages, you see the way they are smiling, they are looking at us, they just feel good.
Yeah. Yeah.
And we also feel good. So this time round, I want to request you people, the whole double team, please, I'm here for you. I'm here for these children, and you are here for us. So we need to make them feel that they are appreciated to be babies and to be the angels as they are.
Yes.
We always say that no one chooses to be born, where to be born.
Even me and you, we just got, we are born in a certain family.
Yes.
So these children, they are where they are because God wants to glorify himself. Not because of me, not because of you, not because the mother did not do this.
Yes.
This is because God wanted to glorify himself through them.
Yes.
That's why they are so, you see, they are handsome, they are so beautiful. But in one way or the other, they are just the way they are.
Mm-hmm. Yep.
And we feel good because us who are able to walk, who are able to speak, who are able to do so many things, we are there chosen to serve them.
Yes.
So now, my Brian, this team, we just want to request them.
Yes. Okay.
We need the food for Christmas.
Mm-hmm.
We need the food to keep them here for longer period.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Because when we send them back home, because now we are going, because it is Christmas, we are going to make a big harm to them.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
When you look at them, they are all stable, looking good, because they are being taken care of in terms of nutrition and in terms of therapy.
Yes. Mm-hmm. Yes.
So when we send them home for us to relax and for them to be with their community people, we are going to make more harm.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Number one, they will lack the nutrition that they need. And by the end of it, they will come back here in January, having regressed and having been attacked by the deficiency diseases, because they are always at a risk.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Reason they always eat special meals. Their special diet meal, if it's not well taken care of, you see that the whole work we have done for the whole year, it has been finished because of 1 month.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
So this time we are pleading to you people, please, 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 bring us food for these children so that we can keep them here without straining, and for them to feel that it is still the Christmas time, it is still the festivity time.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yep.
They enjoy just the way they can enjoy back at home. So for us, I know with Brian on the ground and us here at the center, I know you will hear our cry, you will continue supporting us.
Yes. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
I keep saying this since Brian visited here the first time, we have seen a big change.
Yes.
I never had someone to cry on, but this time on, when things are not okay, I always call Brian, comes to rescue. So it is my prayer that we will make this child feel more comfortable at the institution. Thank you so much.
Okay.
And I wish you well. I wish you all good luck in your working places so that you can continue serving the humanity.
Mm-hmm.
As serving the humanity is serving God.
Mm-hmm. Okay, sawa. Asante sana Lilian, and a very big shout out to kila mtu ambaye waga tunasafiri naye kwenye safari hii. Sio rahisi, watu wanajitolea, watu wanajinyima, and I'm very sure hawa watoto wetu tukikuwa nao karibu ndo at least wanaweza pia wakaimprove na wakaishi maisha mazuri tu kama sisi huko nje, though hawawezi wakakuwa kama sisi, lakini hatuwezi tukawaachilia, si ndio, Lily?
Yeah, sure. Very true, very true, very true.
Yeah, so tutafanya hivyo. I think tutarudi hapa after 7 days, namna ambavyo waga tunafanya, and mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri na hata wao watakuwa na Christmas nzuri. Yeah, asanteni.
Very true, very true. Thank you so much, guys. We love you.
Bye bye.